Basi imempendeza Mungu Injili ya Yesu Kristo ihubiriwe mahali hapa. Kwa neema ya Mungu tumeomba. Taomba tena. Ee Mungu wa Abrahamu, wa Isaka na Yakobo, asante kwa Injili ya Yesu Kristo mahali hapa Bwana. Mwanadamu asionekane, lakini wacha wewe upate kuonekana. Nenda ukaseme nasi. Wacha tukaone kila ambacho Bwana tunafanya tukione. Ni wapi mwanadamu anaweka hazina yake? Mungu, acha neno hili likashuke kutoka kwako. Na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba hata tukiamini. Amina. Asante. Kitabu ni Mathayo, Mathayo 6, Mathayo 6 mstari wake ni wa 19.
Kitabu ni cha Mathayo 6 mstari wake ni wa 19.
Mathayo 6:19.
Maandiko yanasema, msijiwekee hazina duniani,
Usijiwekee hazina duniani.
mahali ambapo nondo na kutu huharibu,
Usijiwekee hazina duniani, mahali nondo na kutu wanaharibu,
nao wezi huvunja na kuiba.
nao wezi huvunja na kuiba. Mungu anasema, Yesu anasema, usijiwekee hazina duniani. Hazina yako iko wapi? Hazina yangu, hazina yako iko wapi? Usijiwekee hazina duniani. Hazina yako waiweka wapi? Hazina yako iko wapi? Leo kifa mbinguni uko na nini?
Mimi nauza hapa sokoni.
Wewe nani? Wewe. Leo kifa, leo tukifa mbinguni kuna nini? Umeweka hazina gani? Umeweka hazina gani mkazi wa Kongowea? Hazina gani umejiwekea?
Hapa hata kilo 50 wale.
Wagalatia 6 mstari wa 7. Kuna hazina, kuna hazina, na ni sehemu mbili unaweka hazina. Sehemu ya kwanza ni paradiso, sehemu ya pili ni kwa ziwa la moto. Hazina yako iko wapi? Hazina yako iko wapi? Wagalatia 6 mstari wa 7.
Kitabu ni cha Wagalatia 6 mstari wake wa 7. Msidanganyike,
Musidanganyike, musidanganyike,
msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa kile apandacho mtu
Mungu hadhihakiwi. Kile apandacho mtu
ndicho atakachokivuna.
ndicho, Mungu anasema ndicho utakacho kivuna. Wapanda nini leo? Leo ukitenda hapa umepanda, alafu mavuno ni huko juu. Ukipanda kwa mwili utavuna uharibifu. Wagalatia 7, Wagalatia 6, 6:7. Mali unapanda ndio utavuna. Ukipanda kwa usherati utapata ukimwi na utaingia jehanamu. Ukiiba utaingizwa jehanamu. Kama hujazaliwa mara ya pili na kutengwa na dhambi ya Adamu, hauna hazina kwa Yesu Kristo. Wagalatia 6 na 6:8.
Wagalatia 6 mstari wake wa 8.
Naam.
Apandaye kwa mwili,
Ukipanda kwa mwili,
katika mwili wake atavuna uharibifu,
Yesu anasema ukipanda kwa mwili, katika mwili utavuna uharibifu.
lakini yeye apandaye katika Roho,
Yeye apandaye katika Roho,
katika Roho atavuna uzima wa milele.
katika Roho atavuna uzima wa milele. Umekuwa ukiishi maisha gani? Hazina yako inasoma nini? Hazina yako inasoma nini? Umekuwa ukiishi vipi? Wagalatia 5 mstari wa 19. Kupanda kwa mwili, kupanda kwa mwili, hazina yako ikiwa kwa mwili, Mungu atakupa ziwa la moto. Hautaka nani we, hautaenda kwa waganga, hautakaa kwa usherati, uzinzi, kutokumwamini Kristo, alafu ingie paradiso. Hazina yako ni jehanamu. Mlevi ambaye uko Kongowea akifa anaingia jehanamu. Hana tofauti na mtu ambaye hajatengwa na dhambi ya Adam. Tafadhali.
Wagalatia 5 mstari wake wa 19.
Wagalatia 5:19.
Basi matendo ya mwili ni dhahiri,
Basi matendo ya mwili ni dhahiri, nayo ni haya: uasherati.
nayo ni haya: uasherati,
Pakapo hazina yako ikiwa kwa usherati, utalipwa nini? Ziwa la moto. Hata kama uko kanisani, Mungu atakutoa akuweke kwa ziwa la moto. Hazina yako ikiwa kwa usherati, tendo la ndoa kabla ndoa, tendo la ndoa nje ya ndoa, uasherati, Mungu apendezwe na hiyo, hauna hazina. Yesu anakuambia usiweke hazina yako mwilini. Sherati,
uchafu,
uchafu, punyeto, kuangalia pornografia, mambo machafu, maneno matusi machafu, hazina yako iko hapo, hazina yako iko hapo. Jehanamu utaingia kwa sababu ya hazina yako. Next.
ufisadi,
Ufisadi. Next.
ibada ya sanamu,
Ibada ya sanamu. Hakuna mtu anainamia sanamu ya Maria anaingia paradiso. Ili soko linafaa lijue, na mumeambiwa na tumeambiwa, ukiinamia sanamu ya Maria hazina yako ni kwa moto direct, haina mjadala, direct. Mungu ni roho, anaabudiwa kwa roho na kweli, si kwa vinyago. Next.
uchawi,
Wachawi, hakuna mtu anaenda kwa mganga anaingia paradiso, hazina yake ni ziwa la moto. Mungu atakulipa sawa sawa na venye unapanda. Next.
uadui,
Uadui. Next.
ugomvi, wivu,
Ugomvi. Next. Wenye wivu,
hasira,
hazina yako iko kwa hasira, hazina yako iko kwa fitina, maneno hapa maneno pale.
fitina,
Next.
faraka,
Hazina yako iko kwa mafarakano, hazina yako iko kwa uzushi, hazina yako iko kwa usna, utaingizwa kwa ziwa la moto.
uzushi, usda,
Tubu, geuka, amini Kristo, oshwa, ishi maisha matakatifu. Next.
ulevi,
Walevi, hakuna mlevi anaingia paradiso, atatolewa kanisani akiwekwa kwa moto. Kanisa ni mwili wa Kristo. Kabla upatane na Yesu lazima upewe toba ya kugeuka kutoka kwa uzinzi, ulevi. Next.
ulafi
Walafi wanaingia jehanamu. Hazina yako iko kwa ulafi, jehanamu utaingia. Next.
na mambo mengine yanayofanana na hayo.
Na mambo mengine yanayofanana na hayo, Mungu anasema nawaonya
Nawaonya kama nilivyokwisha kuwaonya kabla,
kama alivyokwisha kutuonya kabla,
kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo
watu watendao mambo ya jinsi hiyo
hawataurithi ufalme wa Mungu.
Mungu anawakataa. Mungu anawakataa. Hazina yako inafaa iwe wapi? Mathayo 6 mstari wa 20. Usiweke hazina kwa mwili. Usiseme umeokoka na uko kwa uzinzi, usherati. Umeokoka uko kwa ulevi. Umeokoka kwa nini? Uliondolewa kwa nini? Hazina. Tafadhali.
Mathayo 6 mstari wa 20.
Hazina yo hapa, Mathayo 6:20.
Lakini jiwekeni hazina mbinguni,
Yesu anasema jiwekee hazina mbinguni,
mahali ambapo nondo na kutu
mahali nondo na koto haviharibu, wala wezi hawavunji na kuiba.
haviharibu, wala wezi hawavunji na kuiba.
Yesu anasema weka hazina yako mbinguni. Utekaje hazina mbinguni? Yesu ndio hazina. Yesu ndio hazina. Yesu ndio hazina. Ezekieli 18:30. Lazima utubu, lazima ukiri dhambi zako, lazima ugeuke, lazima ukiri. Wewe ni muovu tangu kuzaliwa, wewe ni mwenye dhambi tangu kuzaliwa. Mimi vile vile, lazima ukiri uovu wako, lazima ugeuke kutoka kwa kile kiovu, lazima utubu. Wagalatia 18:30.
Ezekieli 18 mstari wa 30.
Asante Ezekieli 18:30.
Kwa hiyo, ee nyumba ya Israeli,
Kwa hiyo nyumba ya Kongowea,
nitawahukumu,
nyumba ya Kongowea, Mungu anasema nitawahukumu, nitawahukumu kila mmoja
nitawahukumu kila mmoja sawasawa na njia zake.
sawa sawa, sawa sawa na njia zako utahukumiwa.
Nitawahukumu kila mmoja sawasawa na njia zake, asema Bwana mwenyewe.
Nitawahukumu kila mmoja sawa sawa na njia zake, asema Bwana Mwenyezi.
Tubuni, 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 geukeni, geukeni kutoka makosa yenu yote,
Tubuni, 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 geukeni, geukeni kutoka makosa yenu yote. Mungu anasema ugeuke,
ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu.
ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu. Hatua ya kwanza ya kuweka hazina mbinguni ni kukiri dhambi na kutobu, kutobu, kutobu. Soko hili linachukia neno toba. Ulimwengu unachukia neno toba, watumishi wanachukia neno toba, washirika wanachukia neno toba. Toba ni lazima ufanye kwa uwezo wa Mungu. Utakujaje kwa Yesu bila toba? Lazima utubu. Yohana 3:16 tukimalizia, hazina yako kuingia mbinguni lazima utubu, alafu uamini Injili. Uamini Injili, lazima uamini Injili. Yesu ndio hazina. Kama una Yesu hauna hazina. Yesu ndio hazina. Yesu ndio hazina. Lazima ugeuke kutoka kwa dhambi. Yohana 3:16. Kutubu ni kugeuka kutoka kwa dhambi. Lazima uelewe, unakiri dhambi, unazisema mbele za Bwana kwamba Mungu, nimezini, mimi ni mwenye dhambi toka tumboni. Mungu, nimeasi amri zako. Wageuka, waachana na maovu, waachana na kile kiovu, wakiacha waeka imani kwa damu, dhambi inaoshwa, unatakasika. Kutubu si kuregelea regelea na unaregelea matendo maovu. Mungu, nimezini, kesho unazini. Mungu, nimeua, kesho unatoa mimba. Hiyo si toba, hiyo si toba. Kutubu ni kusema mbele za Bwana ile kosa umefanya na kusema na kuacha, na kuacha. Wewe nani? Wewe kama umetubu ulevi, inafaa uache ulevi. Usiseme nimetubu na naendelea nayo. Hiyo si toba ya maandiko. Ezekieli inasema nini? Tubuni. Hapo kwa kutubu. Tubuni.
Tubuni, geukeni,
Tubuni. Kutubu ni nini?
geukeni kutoka makosa yenu yote, geukeni
Geukeni. Tubuni. Tubuni ni kugeuka kutoka kwa makosa
yenu yote.
yenu yote. Na ni nguvu inatoka mbinguni. Ni nguvu inatoka mbinguni. Hazina yako iko wapi? Mungu akamtoa Yesu, Yohana 3:16. Yesu akatolewa. Yesu akatolewa. Lakini hazina yako iko wapi? Naweza soma tafadhali?
Yohana 3 mstari wake wa 16.
Yohana 3:16.
Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu
Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Ni nani? Ulimwengu ni moyo wako. Ulimwengu ni wewe. Mungu alikupenda. Mungu alikupenda. Next.
hata akamtoa mwanawe kipekee,
Hata akamtoa. Mungu akamtoa. Alikupenda akamtoa Yesu.
ili kila mtu amwaminie
Ili kila mtu amwaminie Yesu. Ili kila mtu amwaminie Yesu asipotee,
asipotee, bali awe na uzima wa milele.
bali awe na uzima wa milele. Hazina iko kwa Kristo. Ukimwamini Kristo, ukikiri uovu na utubu dhambi, Yesu anayekuwa ndani, unapata ondoleo la dhambi. Yesu anakuwa ndani, unakuwa na hazina paradiso, unakuwa na hazina mbinguni, mali hakuna kutu, mali hakuna nondo. Hazina yako ni muhimu, hazina yako ni muhimu. Yesu ukimpokea unakuwa na hazina na unapaswa uishi maisha matakatifu ya utiifu katika amri zake. Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, neno lako umelinena mahali hapa, wacha likafanye kazi jinsi itakavyokupendeza. Kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu, Amina.